Shout sana kwa producer ambaye kafanya wimbo huo anaitwa Justin, maua yake mengi sana, lakini video director ambaye kashuti Traveler, eh?
Hana kazi mbaya kama kawaida yake.
Ametisha, ametisha sana. Na siku zote Traveler anapohusika kwenye chupa la aina yoyote unatamani kuliangalia. Lakini vile vile shout out sana kwa actor, actress namba 1 nchini Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ametisha sana. Baada ya Royal Tour na mambo mengine mengi yanaendelea. Tuko na mwanadada mrembo. Unajua nilikuwa nakuona kwenye video nikasema dada ni mrembo. Lakini sasa
Tuko naye hapa live.
tuko naye ana kwa ana, kweli ni mrembo.
Asante.
Hongera sana.
Nashukuru.
Karibu sana Nuni.
Asante sana.
Kwanza tuanzie kwenye Nuni. Imekaa kama ni nickname au kama ni jina ambalo limefupishwa au ni jina lako kamili kwa faida ya mtazamaji?
No, no, no. Nuni ni jina langu, ni jina langu kamili. Yaani hivyo hivyo Nuni, Nuni, limeishia hapo.
Hivyo hivyo tu Nuni. Hebu basi tupe jina kamili lote la official.
Naitwa Nun Imam Suleiman Ahmad Nyimadi Nguvu.
So, mimi la mwisho nataka hilo.
Taratibu. Taratibu. Subiri kwanza. Nun.
Arudie.
Imam Suleiman Ahmad Nyimadi.
Kwa hiyo Imam ni ya baba, sio tena kwa. Wewe ni Nun kama Nuni.
Mimi ni Nuni
Asante. Basi anze na upya lote mpaka mwisho.
peke yake.
Nataka kusikia la mwisho.
Mimi nataka kusikia la mwisho.
Nataka kusikia la mwisho.
Nun Imam Suleiman Ahmad Nyimadi Nguvu.
Ni Madi Nguvu. Hapo kwenye ni Madi Nguvu.
Ni Madi Nguvu ni mawili au
Nyimadi Nguvu.
wewe ni Nuni Nguvu.
Nuni Nguvu.
Kwa hiyo ni Nuni Nguvu.
Sawa sawa.
Okay. Na mbona wengi wanapenda kutumia majina nicknames AKAs? Kwa nini wewe umeamua kubaki na Nuni?
Jina langu ni unique. Watu wanatumia nickname ili kutafuta uniqueness pia, kwa sababu unaweza kuta anaitwa Furaha. Furaha ni wangapi Tanzania? Kwa inabidi atafute kitu kingine ili Furaha yeye aende.
Wako wengi ya.
Okay.
Nuni nimeona kabisa ni jina unique na halipatikani Tanzania bara sana, anapatikana visiwani.
Okay.
Okay.
Na kwa kupata ushauri wowote?
Wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi originally mimi ni wa Pwani.
Pwani.
Pwani kubwa.
Pwani Mafia.
Mafia.
Kwetu sisi panaitwa Jimbo.
Okay.
Kwa hiyo ukienda Mafia, Nuni, jina kama Nuni liko sana. Jina kama Mwanema ushawahi kulisikia? Mwanema wako kama mia maelfu na maelfu, lakini ukija huku bara ukisema Mwanema, ukisema
Watu
Huko tunasikia Mwajuma, Mwanamisi.
Nuni, huku utasikia Mwajuma, sijui Mwanaisha, lakini kuna majina ambayo yako kule huku hayapo.
Okay. Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Kwa hiyo
Mimi mtoto wa 4. Kwa wasichana mimi ni wa mwisho.
Wewe ni Mziwanda.
Ai, kwa wasichana, lakini nina mdogo wangu wa kiume.
kwa wasichana. Okay.
Okay.
Na kati ya wanne kwa wote kuna ambaye yote anafanya muziki au baba, babu, bibi au kwa Mafia ndugu yoyote ambaye anafanya muziki?
Na ndugu zangu ambao, na ndugu yangu actually ana ni upande wa baba wakubwa huko, baba wadogo, anaimba taarab.
Okay.
Okay.
Anaimba taarab.
Anaimba taarab. Lakini kwa ambao nimezaliwa nao hakuna anayoimba. Sana sana ni mamangu anaimba kwaya kanisani.
Kwa hiyo maana umekuwa ukimwona mama anaimba kwaya, ndugu yako huyu ni anti yako, ni dada, kazi nani?
Ni kazi.
Ni kazi.
Lakini sana sana nimekuwa nikimwona mama anaimba na nilikuwa na, yani hapo nyuma yake. Nikisikia anaenda kuimba, nikisikia anaenda kwenye mashindano ya kwaya, niko naye yani. Kwa hiyo nikawa napenda yani na grow.
Sasa subiri kwanza uchanga. Kwa kumbe Nuni ni Mkristo au mimi ndo sijaelewa hapo. Mafia, mama tena anaimba kwaya. Yaani kidogo umenivuruga hapo.
Sisi tumezaliwa kwenye mixed family.
Okay.
Baba alikuwa Mkristo, baba alikuwa Muislamu, mama alikuwa Mkristo.
Okay.
Lakini tumekuzwa katika dini ya Uislamu.
Okay.
Lakini huwezi kujizuia kuona mama akienda kanisani.
Kanisani. Okay.
Unaona eh?
Kwa sasa kwa nini
Madrasa umepita kidogo?
Madrasa nilipita kidogo sana.
Okay.
Kuna sisi ambao tulikuwa tukichapa tunakimbia.
Ushajuzu ngapi?
Sikusoma kiivo, sikusoma kiivo.
Okay.
Sasa kwa nini akuenda kwenye kuimba sasa kwaya? Sababu umesema kazi anaimba taarab, mama anaimba kwaya. Why wewe ukaamua tena kuwa tofauti ya wote hao wawili?
Kumwimbia Mungu ni wito, utoke ndani, usikie kabisa ile calling. Kuna kipindi nilijaribu, lakini mwisho wa siku naona mbona navutwa huku? Unajua hata unavoimba huku sio kwamba humtukuzi Mungu, unamtukuza Mungu lakini kwa njia nyingine. Sawa, kwa sababu tayari una kipaji unakitumia, na maanisha tayari unamtukuza Mungu. So una kipaji umekikalia, hiyo utakuja kuijibu.
Okay.
Lakini kuja kuimba nyimbo za Mungu inahitaji uwe na ile calling kabisa, yani kutoka ndani.
Okay.
Shule ya msingi umesoma?
Nimesoma shule ya msingi JK Nyerere, iko Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro.
Yeah, mkoa wa Kilimanjaro.
Okay.
Kwa hiyo tena
Olevo?
Olevo nikasoma Machame Girls. Advance nikasoma Mawenzi. Shule zote zote nilizozisoma ni Kilimanjaro.
Subiri kwanza. Sasa tena kwenye kutoka Mafia Mpaka Kilimanjaro hapo ikawaje ukaenda kusoma sasa Kilimanjaro?
Okay, wazazi walienda kikazi Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi pia nimezaliwa Kilimanjaro, nimezaliwa Marangu.
Kilimanjaro.
Kwa watu wananiambia mentality yangu ni ya watu wa Kichaga, mimi mentality yangu ni Mchaga full.
Okay. Kwenye pwani.
Kwa hiyo kwenye pwani tunauacha, kule tu ni asili, lakini akili yangu na vitu vyangu vyote navyofanya vinaelekea na Wachaga. Kwa sababu nimezaliwa kule.
Mapenzi na hela kipi kwako muhimu? Kwa sababu hapo unasema Wachaga ni hela, watu wa pwani mapenzi.
Hela. Hela. Hela.
Wewe basi mafia ushaondoka.
Kwa kumbe sio mafia kabisa.
Sio mafia.
Okay, tufute hiyo mafia tuufute.
Umafia tunaufuta.
Tuifute.
Tubaki sasa kwenye Kilimanjaro. Sababu Kilimanjaro wengi maduka, wafanyabiashara wakubwa. Wewe umesema mama alikuwa anaimba kwaya, kazi anaimba taarab. Nani sasa ambaye alikushawishi kuimba huku upande huu mwingine, labda ni msanii yoyote ama ni ndugu ambaye kwamba unakaa naye mnaongea naye mnashauriana?
Sija kushauriana na mtu kuimba hivi ninavyoimba. Ila mama japokuwa alikuwa ni mpenzi sana wa, alikuwa ni mwimba kwaya, lakini alikuwa pia ni mpenzi wa muziki mingine. Kwa hiyo nyumba yetu tuseme tumekulia kwenye mamiziki.
Okay.
Mkiamka asubuhi cha kwanza mnachokisikiliza ni muziki. Leo akiamua mnasikiliza reggae mtasikiliza reggae leo. Akiamua mnasikiliza kina Loketo mtasikiliza hivyo. Kwa hiyo tumekuwa kwenye muziki. Mimi nikaanza kuvutiwa sana na Whitney Houston. Alikuwa ni legend. Yaani ni mwimbaji ambaye sidhani kama kuna mtu duniani tena ameweza kumfikia. Kwa hiyo Whitney nimekuwa vile nikaanza kumuiga anavyoimba, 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 mwisho wa siku najikuta mbona niko upande huu zaidi yani.
Okay. Any chorus ya Whitney tusikie ambavyo kwa unamuiga enzi hizo na sasa hivi tusikie kidogo tu kabla hujakwenda kwenye tabasamu na ngoma nyingine.
Niko upande huu.
Cheka.
Umesema kwa unamuiga au kwa unamuiga Whitney?
Nilikuwa namuiga.
Ehe, tusikie.
Unajua kumuiga bafuni sio kumuiga hadharani.
Exactly, hapa hapa. No, sasa
Ile
Na kule ndo kuzuri.
hivi.
Sasa na kule ndo kuzuri, kule kuzuri.
kujimwagia kule ndo kuzuri.
Kwa sababu inspiration inaanzia kule bafuni. Yaani bafuni
Ehe, baadaye tunakuwa
Ukijimwagia maji akiwa baridi enda.
Yes. So I mean chorus, sababu of course Whitney ni legend. Hamna mtu ambaye Houston.
Hamna mtu anamfikia.
Yeah, sasa kwa faida pia ambaye labda hajasikia muda mrefu ngoma ya Whitney, leo aisikie kupitia showcase kutoka kwa Nuni. Breathe in, breathe out.
Ikikupendeza. Ikikupendeza.
And I am not afraid to try in all my own. I don't care if I... Bwana, tuachane na nyimbo za wenyewe.
Nice. Basi inatosha. Hiyo mpaka air sasa naona kidogo kama Whitney.
Tunataka tusikie vocal.
Sasa naanza kukagua vizuri, kukuangalia.
Ah, unaanza kunikagua.
Yes, sauti.
Okay.
Hongera.
Anyway, hongera sana.
Asante.
Ukiacha Whitney, mwanamuziki yote ambaye anafanya muziki, lazima unapojitafuta kuna cover za watu naziimba kutengeneza kitu chako. Kama mtu ambaye anapiga kinanda, huwezi ukapiga chords mpya. Lazima upige nyimbo za watu, ujifunze kupiga nyimbo za watu, then unajitafuta unapiga chords zako.
Tumia za watu ndio uweze kukaa kwenye mstari.
Nani ambaye ulikuwa unamsikiliza sikiliza hapa nyumbani, anakubariki wakati mara moja moja na kufanya pia unapata kuandika mashairi yako?
Lady Jaydee.
Okay.
Stara Thomas.
Okay.
Ray C. Yaani wale wote ambao nimekuwa nikiwasikiliza walikuwa ni inspiration kwangu na mziki ambao ninaofanya sasa hivi.
Okay.
Ehe, kuna msichana mmoja anaitwa Enika, sijui alipoteleaga wapi.
Enika, yes.
Enika.
Dada alikuwa na sauti yake yule, sijui mpaka sasa hivi anaimba, I don't know.
Kuanzia 2015 16 ndo kapotea kwenye game Enika.
Yani yupo,
Sema yupo ila hatujui yuko wapi,
Anafanya sasa hivi
hatujui yuko wapi.
tutamtafuta.
stand up show na kaka yake Evans Bukuku. Anafanya naye stand up show performance comedy, lakini huwa anaimba in kwenye comedy, kwenye stand up comedy.
Okay. Kwenye oh, inabidi tumtafute huko alipo.
Yeah. Ila bado yupo.
Yeah, kwa hiyo wasanii wengi wa kike ni inspiration kwangu.
Okay. Kati yao wataja kuna wimbo wote unaweza kutuimbia wa mwanamuziki yote kati yao?
Lady Jaydee, Ray C, Stara Thomas, Enika.
Enika.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe asilani. Penzi lina raha yake, asiyejua ni nani. Penzi lina raha yake, asiyejua ni nani. Penzi mfano wa pete, uvapo kidoleni.
Mashallah, una sauti.
Yeah, Ray C.
Asante.
Una sauti. Hongera sana.
Hongera sana.
Asante.
Ukiwa O level, ulianza kuimba ukiwa O level, ukiwa shule ya msingi?
Shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Kwaya kwaya zile za kuaga walimu.
Kuaga walimu.
Kwaya kwaya sijui za mazingira au mitashumta.
Mwalimu nani alikupa nafasi? Kwa sababu unajua mpaka upewe nafasi ya kuimba hivi, kuna mtiririko mwingi. Yaani
Mwalimu Ngaile, jamani sijui yupo huyo mama.
Mwalimu Ngaile.
Alikuwa analisauti, msauti, jisauti. Anaweza akafundisha sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na bass yeye mwenyewe. Yule mama.
Mwalimu Ngaile. Yu Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Acha tumpe maua.
JK Nyerere, si ndio?
JK Nyerere.
Ile primary JK Nyerere.
Jina lake lilikuwa moja tu, Mwalimu Ngaile.
Sasa kukumbuka jina lake la kwanza ndo.
Alafu walikuwa walimu shule ya msingi ni jina moja.
Nafikiri hiyo Ngaile.
Ukitaja majina mawili wewe ni nani? Umtaje majina.
Unataja vipi?
Mwalimu unamtaja majina mawili wewe ni nani?
Mmelingana.
Mmelingana. Wewe unamwita Mwalimu Ngaile fulani ni nani wewe? Si unaelewa? Kwa hiyo Mwalimu Ngaile pia naye shout sana kwake. Wanafunzi wote walisoma shule ambao wamesoma
JK
JK Nyerere.
Najua watakuwa wanaelewa sasa hivi.
Watakuwa wanaelewa sana.
Kwa hiyo sasa maana ni sekondari ndo rasmi ulianza kufanya hizi performance mbali na hizi za kwaya za shule ya msingi, UMITASHUMTA, au ni lini ambacho kwa mara ya kwanza perform stage?
Mara ya kwanza kuperform stejini ilikuwa ni wimbo wa mtu tena ambao nilifanya tu, nilifanya featuring.
Okay.
Ilikuwa ni Arusha 2015, kumi na ngapi? Yeah.
So wait, toka umetoka primary JK Nyerere, umeenda Mawenzi sekondari, haukufanya any performance hapo yoyote?
Vya concert.
Nataka hiyo moment ya kwanza kutoka shule ile.
Hivyo. Oh, moment ya kwanza. Performance iliyofanya sikuimba, nilicheza.
Okay.
Ilikuwa ni Machame Girls. Nakumbuka ilikuwa ni concert ya ilikuwa ni concert. Kuna ule wimbo na wimbo wa Turn Me On, Turn Me On.
Kwa hiyo unataka kutuchezea ama sijaelewa?
Hapana, hapana.
Nimeuliza, nimeuliza. Nijue kwanza. Sasa kama hiyo
Hakuimba, anasema hakuimba, alicheza.
Nilicheza.
Kama ya kucheza basi tuiache. Sasa tuende kwenye hiyo ambayo umeshirikishwa.
Ya
Ya kuimba.
Ni msanii gani ambaye alikushirikisha kwa mwaka huo?
Mwaka huo ilikuwa ni Justin ambaye ndo producer alio produce Tabasamu Tanzania.
Okay.
Ngoma yake ilikuwa inaitwa Kiuno, nakumbuka ndugu yangu.
Ila hivi Nunu ushamuona mpaka sasa hivi Nunu au hujamuelewa? Yaani anatugia matukio ambayo hataki tuendelee.
Hataki tuendelee.
Sasa hivi ngoma jina yake Kiuno. Sawa, twende.
Ndio ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kupanda stejini.
Sawa, tumefunga mdomo.
Nilikuwa kwanza ninaogopa, unajua ile watu walikuwepo wengi, ilikuwa ni tamasha la mazingira, kwa hiyo ilikuwa ni tamasha la bure.
Okay.
Ehe, watu walikuwepo wengi. Sasa tunashauriana, tukipanda pale inakuwaje? Nyie mnafanyagaje? Wanasema ukifika pale usiangalie mtu usoni, angalia kule mwisho, kule mwisho ndo uangalie. Bwana, mimi nikapanda, kwani nilikuwa naangalia kule mwisho, ndo naangalia watu wanavyoniangalia, nazidi kuogopa. Justin akaja akanitingisha, wewe geuka huku. Usiangalie watu. Ndo kidogo sasa nikawa napata hata nguvu ya kuongea, kuimba.
Okay.
Ehe. Lakini katikati unajua mziki ni kama nini, ikani take over, yani nikajikuta nimejiachia,
Vibe.
Justin alikutia sana nguvu.
nikajiachilia. Justin amenitia sana nguvu.
Amekupa sana nguvu jamani.
Yeah, sana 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 kwenye mziki wangu. Justin ameplay part kubwa sana.
Sawa.
Kama hiyo ni mwaka 2015.
Ehe.
Kwa sasa baada ya Justin kushirikisha, Nuni kama Nuni rasmi ulianza kuimba nyimbo yako sasa wewe mwenyewe.
Nyimbo yangu mimi mwenyewe 2021 ndio ambao nimeitoa. Kuna zingine nilizifanya mimi mwenyewe hazijaenda popote. Sikuzitoa, nazisikiliza tu.
Hii Tabasamu Tanzania ilikuwa wimbo wangapi?
Wimbo kwenye nyimbo zangu.
Kuitoa.
Kuitoa ilikuwa ni ya kwanza.
Ilikuwa ni ya kwanza. Ulijisikiaje kufanya kazi na mtoto wako? Maana ni kwenye kuperuzi kwangu nimeona Instagram ulisema hii siku bado kidogo aidha machozi yalinitoka. Kwa nini ulisema kama machozi yalitoka?
Mtoto wangu ni shabiki wangu mkubwa. Nipende kusema hivyo. Yaani na kazi yangu yoyote nikimsikilizisha, nikimwona hajatingisha kichwa naona Kuna kitu.
kuna kitu.
Kwa hiyo yani siku mtoto wangu anataka kunitoa machozi ni siku ambayo tumeenda kushoot. Tulienda kushoot Donyo Sambo, kwa kuna baridi sana. Tumefika pale tumeshoot, kuna vitu tu kwenye kuchukua hizo shooting vinakuwa vinaenda kushoto. Like mtu namwambia aje ameacha kuja, mtu namwambia aje na hiki. Ikafika sehemu mimi nikasema siwezi, tusifanye leo, tuache. Akaja akaniambia, mama, tunaacha kwa nini? Si umeshatumia hela nyingi hapa? Turudi nyumbani tukafanyaje? Tulikuja hapa kufanyaje? Tufanye mama, tufanye. Yaani unajua ile nikasimama nikajidai, wana sijui nini nini, nikaenda nyuma ya gari nililia kama mjinga. Alafu nikafuta machozi nikarudi. Alinipa nguvu.
Okay.
Kama katoto kangu kameona kwamba tayari hichi kitu kinatakiwa kifanyike. Mimi ni nani? Alafu nisipofanya namfundisha nini yeye? Atachukua mfano gani? Kwa hiyo nikarudi pale, the rest is history, lakini yule binti Mungu aendelee kumweka.
Amen.
Anaitwa nani?
Anaitwa Clarice.
Clarice.
Hongera sana na mtoto mzuri.
Asante sana.
Hizo mbegu zipande kwa ajili ya baadaye.
Amen.
Kwa hiyo idea sasa ya Tabasamu ilitoka wapi?
Okay.
Toka chini nasikia kila story yako mazingira, nasikia kaya mazingira, kind of kama uko sana kwa kwenye upande wa jamii.